Na unaionaje nafasi ya Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON 2024?
Kwa mimi naona Taifa Stars mwaka huu itakuwa ni tofauti kidogo na mwaka uliopita wa 2019 ambao tulishiriki tukamaliza nafasi ya mwisho katika group.
Yeah.
Kwa mwaka huu naona mechi ngumu zaidi itakuwa ni dhidi ya Morocco, lakini tuna mechi na DRC Congo, pia tuna mechi na Zambia. Hii nadhani itakuwa ni nafasi kwa sisi, kwa hizi timu ambazo zinatoka ukanda huu wa Morocco na Zambia, huenda tukaokota hata alama 4 hadi 6 katika hizo mechi zao mbili.
Na vipi kuhusu timu ambazo zinaweza zikafika nusu fainali kwa michuano hii ya AFCON 2024?
Timu ambayo naona ina nafasi kubwa ya kwenda fainali ya nusu fainali ya AFCON 2024 ni kwanza ni Morocco. Unajua Morocco amekuwa na wakati mzuri zaidi tangu kuanzia kwa World Cup 2022 mpaka mwaka jana 2023, na mwaka huu amekuwa ni moja ya timu bora zaidi barani Afrika.
Yeah. Yeah, sure.
Pia siwezi kumsahau bingwa mtetezi Senegal. Senegal ana nafasi yake ya kufika nusu fainali. Mtu mwingine ambaye anaweza nikampa nafasi ni Algeria, japo kwa watu wengi wamekuwa hawampi nafasi kubwa kutokana na Algeria sasa hivi hana ile wachezaji ambao wanazungumzwa sana, tofauti na timu kama Nigeria ambao na watu kama kina vitu Victor Osimhen, lakini kwa mimi naona wana nafasi yao Algeria. Na timu ya mwisho ambayo naweza pia nikaizungumzia hapa ni Misri, Misri ya Mo Salah, japo Jurgen Klopp anasema yeye anaiombea mabaya Misri ili Mo Salah arudi kule, lakini kwangu mimi naona Misri pia wana nafasi yao.
Ya, kutokana na nafasi ambazo umezitoa kwa timu ya Taifa Stars pamoja na timu ambazo zinaweza zikafika nusu fainali so far, michuano unaionaje kwa ujumla 2024 ukikompea na michuano ambayo ilifanyika 2019 labda na miaka mingine, michuano ya mwaka huu unaionaje?
Unajua AFCON imekuwa ni kama vile ina asili yake. Asili ya AFCON ni watu hawafungani magoli mengi.
Yeah.
Ila mwaka huu unaona mechi ya kwanza tu ufunguzi unaona tayari mtu amekufa chuma mbili, japo mechi zingine zimeenda kwa sare 1-1, sare ya 2-2 na magoli ambayo ni distance, ni yale ambayo unasema hayawezi kuvuka zaidi ya matatu na kuendelea. Lakini kwa namna ambavyo uzinduzi wa AFCON kwa 2024 ulivyokuwa, kitu cha kwanza ambacho naweza nikazungumza ni namna ambavyo mahudhurio ya watu yalivyokuwa katika ule uwanja. Kwa nini? Ukiangalia mechi zao nyingi, kiwanja kinachukua watu 60,000. Nchi mwenyeji mechi yake ya ufunguzi uwanja unachukua watu 60,000, sawa sana uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini watu waliohudhuria ni watu 35,585 kama kumbukumbu zangu zilikuwa vizuri.
Yeah.
Hakuna mechi ambayo mashabiki wamefika zaidi ya robo tatu, na hii sidhani kama inaleta picha nzuri. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mashindano mazuri, lakini pia hayana mwamko kwa namna ambavyo hayawavutii watu wengi kwenda kuangalia. Sasa sijajua ni issue either ya viingilio, namna ambavyo wameweka, au nchi mwenyeji sera zake, au ni namna ambavyo CAF wenyewe walivyoifanyia promotion ya AFCON 2024. Lakini zaidi mimi naona ni kwa kuwa mashindano yameongozana. Najua lengo kubwa la kufanya mashindano ya kakaa interval kubwa. Ukiangalia World Cup ina interval ya 4 years, 2022 mwaka jana mpaka 2026 ndio itakuja kutokea tena. AFCON imekuwa ina mapumziko kila baada ya mwaka mmoja, lakini kwa safari hii unaona michezo mwaka jana na mwaka huu inakuja inachezwa tena, kwa ule mvuto kidogo umepungua.
Hii inaweza ikawa ina maana kwa watu wamezoea mashindano au sehemu ambayo mashindano yanafanyika sio favored kwa mataifa mengine kwenda kujoin kwenye mashindano compare na yaliyofanyika Misri labda, au inaweza ikawa ni michuano yenyewe labda sio mizuri sana compare na miaka mingine.
Kitu kingine nahisi itakuwa ni ukanda. Unajua pia nchi kama Ivory Coast ni nchi ambayo sawa imeendelea kisoka, lakini je, wana hamasa au ndo wale wameshazoea? Unajua sometimes kitu kikizoea unaona kawaida. Ukiangalia hapa kulikuwa na African Football League AFL ilichezwa 2022, 2023 na kuna timu kama TP Mazembe zilichezea hapa Bongo. Unaona ni timu ambayo haitokei Tanzania, lakini bado watu walienda watu wa kutosha wakajaza uwanja. Simba Sports Club alicheza hapa mechi ya uzinduzi, naamini wangeleta ukanda huu wa CECAFA ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini kwa kuwa ipo ya 2020 2027 kama sikosei, sisi tutakuwa ni wenyeji wa mashindano, pia itakuwa ni advantage kwetu sisi na tutaonyesha kwamba sisi tunaweza kujaza kiwanja.
Yeah, shukran. Asante kwa uchambuzi wako.